Unwani yake inasema uhalisia wa maisha yako ni yale matendo yako. Haya matendo yetu yana mafungamano, tukapata maisha ya laana na ukame na shida na dhiki, haya matendo tu. Na hayo hayo matendo yana uwezo mkubwa wa kuleta maisha mazuri. Huwezi kuwa mlaaniwa kila sehemu afu ukawa sawa. Ama darsa ya leo unwani yake inasema wa khuliqal insan dhaifa, mwanadamu bin Adam ameumbwa ana mapungufu, ni mnyonge, hasa mwanaume. Nilisoma haya katika Suratu Bakara. Allah anamhalalishia Adamu, alimuingiza Adamu peponi, akamwekea matunda, akamwekea mito ya asali, alimweka katika bustani ambalo tajiri min tahtiha al-anhar, sio tajiri min tahtiha nahar, anhar, anharun min khamratin ladhatin lisharibin, anharun min asalin musaffa, anharun min kadha wa kadha wa kadha. Kamweka katika bustani, chini linapita mito Allah ya asali safi. Halafu bustani hilo hilo chini yake pakawa panapita mito ya maziwa. Yani Adamu akifika katika mto wa maziwa akinywa, akiona hajatosheka, ikibidi aogelee humo humo. Mungu alimwekea bahari nzima, lakini akamwekea na mito ya pombe, pombe ambayo la yusaddauna anha wala yunzifun, haiumizi kichwa wala haitoi akili, ila inaongeza akili. Pombe ni kinywaji, watu wanapata manufaa kwayo, lakini manufaa yake ni machache kuliko madhara yake. Na pombe ilikatazwa kidogo kidogo siku hizo, kwa sababu watu walikuwa wakitumia. Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq siku moja anapita pale Makka, akamkuta mtu mmoja amelewa chakali mpaka anajisaidia, alafu anaoga haja zake, pombe ilivyomkolea. Hapo hajaslimu Abu Bakar, akasema kama pombe inafikisha watu daraja hii, inshallah hata siku moja sitaonja pombe. Pombe inatolesha akili. Kadhalika yasnau sukr wal khamr. Mtu mmoja apandishwa basi hapa, mlevi, gari inakwenda posta, kalewa, hana lake jambo. Hata konda akamhurumia, akaambia, mzee, hivi kwa hali kama hii ulivyolewa unakwenda peponi kweli we? Mlevi akasema basi haina haja, bora mnishushe, kama gari hii inakwenda peponi, mimi nilikuwa nakwenda posta feri. Anajua gari inakwenda peponi. Na mwingine anauliza, amelewa, ambia Sheikh, hivi unamtambua Mungu na mtume kweli we? Ambia mimi mgeni mwenye mtaa, hebu zunguka nyuma, pengine utamjua huyo mtume na Mungu. Pombe ile, na mtu anaongea peke yake. Sisi tumeishi vijijini, unasikia kelele huko, basi mlevi, mlevi, pombe gani hii? Wenyewe wanaita tembo, na zina majina, kuna santata, kuna pingu, kuna boha, kuna gongo, kuna konyagi mwitu. Zote hizi ni pombe.
Na zote kuna chibuku zina harufu hizo, kuna mbege. Mimi nilishai kuishi Moshi, pombe hizo, na watu wengi wakinywa pombe hizo mara nyingi unakuta wanapata matatizo ya figo na wanapoteza maisha, wanakata maini. Sasa kule iko pombe. So Mwenyezi Mungu anasema kullama ruziqu minha min thamaratin rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha. Kila watakachopewa lazima hata duniani kilikuwepo, lakini chakula ni bora zaidi, watapewa vitu vya kufanana. Sasa Adam amepewa sehemu hiyo yenye neema, akawa anaenjoy, anafurahi, lakini bado akaonekana wahshi, mpweke. Hapo Mungu akaona huyu bado, sasa ishi na mwenzio peponi. Akaona mwanaume kiboko chake ni mwanamke. Na leo tunataka tuzungumze udhaifu wa mwanamke. Kifupi kati ya haya maneno naomba uyaseme moyoni mwako, hata usiyaseme kwa sauti, na usiwe mbishi, ukubali. Wewe si chochote, maisha yako hayaendi bila ya mwanamke. Ni kweli si kweli? Na ndio maana future ya mwanzo, mtu akisoma kwa bidii, akifanya kazi kwa bidii, wallahi kila mmoja kuna kitu anakiandalia mazingira. Nipate mtoto bomba, nipate mke mzuri, nipate mke wa kunifurahisha. Yaani kila anachofikiria mwanamke yuko pale mbele. Ndio maana Waarabu wasema inna waraa kulla rajulin adhim imraa, kila nyuma ya mwanaume hodari, basi uhodari wake ni sapota ya imraa, ya mke. Na ndio maana Mtume hapendi kuwasahau wanawake katika mambo makubwa. Fathu Makka ilivyofanyika, Mtume aliuliza aina tanzil, utashukia wapi? Utaka hasa we ukae wapi? Akasema insibuni khaimata amama kabru Khadijata binti Khuwailid, mimi leo kwa furaha nilokuwa nayo nataka nikakae pembeni pale kwenye kaburi la mke wangu Khadija. Nilipata mafanikio, leo naitwa baba sababu ni yeye. Na Mtume alipata kutulia kweli akili yake. Sasa basi, Waislamu, sisi tuna mapungufu mengi sana na hatujiwezi kwa hawa wanawake. Na kama tuko hivyo, kwa nini tusiwaheshimu wanawake? Leo tutaje mapungufu tuliokuwa nayo kwa wanawake. Na wanawake ni bakora ya kuwachapia wanaume. Kumtawala mtu, usimtawale mwili wake, hamtoelewana, mtagombana. Utawale ule moyo wake. Wanawake wajuzi wanajua, mtu ukiutawala ule moyo wake hafurukuti, hasemi, haoni, hana chochote. Wanawake hawayajui haya, na wangeyafanya kila mmoja angesikilizwa na mumewe. Zile nguvu zote za mwanamke, mnamwona nani bwana? Waqalat imraatu fir'auna qurratu aynin li wa lak la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada wa hum la yash'urun. Zamani mkewe Firaun, Bibi Asia, Firauni anasema emfungue hiyo sanduku, mtoto huyo wa kiume wa kike? Ambia huyo wa kiume, ambia idhbahuhu bisur'a, huyu ndio yule yule adui, mchinjeni.
Sababu Mungu anajua mwanamke ni bakora ya kumcharaza mwanaume hata awe jabari kiasi gani. Waziri Hamana hawezi kupindua kauli ya Firauni. Na walikuwepo watu wenye nguvu, Mungu hakuwatumia, alimtumia mwanamke. Allah alimtumia nani? Mwanamke kumwokoa Musa. Na ndio maana hata baadhi ya serikali, polisi wanaitumia system ya Mwenyezi Mungu. Mara nyingi unamkuta kuna jambazi sugu, hakamatiki, anaua. Wakiona imeshindikana, wanamtumia mwanamke kiulaini kabisa, anakamatwa. Akaja Bibi Asia katika Suratu Qasas akasema, qurratu aini li walak, ama huyu mtoto ni kiliwazo cha roho yangu mimi, hata na wewe mume wangu. Sio kila mtoto mbaya, na mimi sijazaa na wewe. La taqatuluhu, huyu niachie, usimue, kwa sababu mimi nampenda, ni imetokea tu nakapenda kakatoto kalivyo. Asa an yanfa'ana, pengine huyu ndo atatusaidia, atatufaa. Au natakhidhahu walada, au tuseme ndo mtoto wetu, kwa sababu si hatujajaliwa mume wangu, hata huyu wewe unaua tu. Firauni akasema nishashtuka, ndo yeye huyu, piga panga. Asia asema wallahi mimi nina nguvu kuliko huyu mui, njoo ndani kidogo. Akaingizwa ndani, katolewa makoti, kaanza kukandwa kandwa kidogo. Baada ya pale kuna zile sauti zao za wizi, ikashushwa sauti, ikabanwa sauti, ndo bakora hizo. Sasa mtu kama mie usifanye kwa ajili yangu, ufikiri itakuwaje? Unaona mme wangu, lakini mme wangu nakupenda. Tayari msimamo umebadilika. Amma laki fan'am, amma li fala hajata la. Haya maneno yanasema Firaun, amma laki fan'am, kwa ajili yako lea, hamna shida, huyo asiuawe. Nikimkuta mtu kamuua namfunga, kulikoni? Lakini mimi simtaki wala nini. Lakini si ushakubali, amri ya Allah imepita. Mwanamke, udhaifu wa mwanaume uko wapi Waislamu? Kwanza mwanaume udhaifu wake wa kwanza, akili yake ni ndogo sana, sio kama akili ya mwanamke. Yaani lazima tukubali tu, kuna kitu wataalamu wanaita IQ. Sasa IQ ya mwanamke ni kubwa, ile capacity yake ni kubwa, ile mashine yake ya akili ni kubwa, ndo Allah kaumba hivyo, kuliko hata mimi na wewe pamoja ni maimamu. Kwa hiyo mwanamke ana uwezo wa kufikiri kitu kwa haraka na akakupa jibu muda huo huo. Mwanaume anafikiria kitu polepole pole, lakini fadhila yake mwanaume, kabla kile kitu hajakipatia maamuzi, hufikiria faida na hasara, na mara nyingi hufikiria faida endelevu. Hapo tu mwanamke ndo alipokosa, iko free akili yake. Na ndo maana sasa mwanaume akiwaza kitu kinamshughulisha mwanamke. Allah, angalia akili hizo. Mwanamke Mwenyezi Mungu amempa ladha, hisia, hamu 99, lakini mahfudh, zimefungwa, ana uwezo wa kuziamrisha. Mwanaume amepewa ladha moja tu. Mwanaume ana ladha moja, na maneno haya aliyazungumza Rabiatul Adawiya rahmatullahi alaiha. Huyu ni tabiiyati mashuhuri katika Suwar min Hayati Tabiiyati. Tulivyosoma kitabu hicho tulikuta habari Rabiatul Adawiya ni mwanamke msomi sana zama zake, alifiwa na mumewe na amesoma, basi watu wanamhesabia eda ishaisha.
Sasa nani akamuoe? Wakampendekeza Imamu Hasan Basri. Akamwambia, sasa wewe ndio shekhe wetu unaotuzidi maarifa kuliko wote, bora ukaende wewe. Alifika, aliulizwa maswali mengi na mama huyu, alishindwa Hasan Basri. Miongoni mwa maswali alimwambia kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, mwanamke ana asilimia ngapi za kupenda? Alisema ana asilimia 99. Na wewe una asilimia ngapi? Ambia moja. Akasema sasa kwa nini mimi ambao nina asilimia 99 nisije kukutongoza wewe? We hiyo moja tu umefurukuta huko imekupelekesha mpaka unakuja hapa kunigongea milango, kwa nini? Kisha bibi yule akagaragara chini akaanza kulia sana kwamba yeye wanawake tusipojistiri hawa jamaa na akili zao ndogo watakwenda na maji. Ndio maana Allah alivyoanza kuonesha amri ya kuhifadhi macho, alianza kutuonya wanaume, kisha baadaye ndo wanawake. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, alafu baadaye wa qul lilmu'minat. Sasa mwanaume kwa sababu akili yake ni ndogo na hamu yake ni moja, lakini ile hamu ina rutuba. Mwanamke Mwenyezi Mungu alivyomuumba ana siku zake, lakini mwanaume siku zote ni zake. Maendeleo sawa. Mwanaume ana moja tu hisia yake, lakini imewekewa rutuba, mbolea. Ile mbolea aliowekewa imezungushiwa mashine zinaitwa testosterone, ambazo hizi zinasababisha kuifanya ina uhai muda wote, haikauki. Kwa hiyo inamsababisha kupanda mpaka kwenye kale kaakili kake kadogo, kutwa mara saba anawaza jambo hili. Lakini mwanamke yeye sio hivyo. Mwanamke vile alivyoumbwa na Allah, akipata siku zake basi zile zote 99 zinakuwa off pale, hahitaji kitu. Zikiwa si siku zake, pale anapata appetite ya jambo hilo. Sasa kwa sababu inakwenda kwa mwezi, inategemea afya. Mwenye mzunguko mkubwa wa siku 27 anawaza mara tatu tu. Mwenye 25 anawaza mara tano kwa mwezi. Lakini mwanaume vile alivyoumbwa, akili kwanza ni ndogo, alafu hisia yake moja ina testosterone inazichochea, inaenda kushambulia ile akili kiasi ambacho mwanaume anakuwa dhaifu, na ndo maana mwanaume siku zote nzake. Mwanamke kuna siku nyingine si zake. Kwa hiyo mwanaume huwa mara nyingi hana maandalizi katika tendo la ndoa. Mwanaume hana maandalizi katika tendo la ndoa. Nisikilizeni kwa umakini sana ili mweke tahadhari, na wanawake wayajue haya, wawachape waume zao bakora ili waingie katika timing zao, mambo yapate kwenda. Mwanababa, ile moja ikifanya kazi ipasavyo, ikimzidia haraka sana anamtafuta mwanamke. Hana mapumziko mwanaume, hana usiku tena. Ukijua Mungu kamuumba, yuko usingizini, hajijui mwanaume rijal, utakuta kiungo chake kimesimama. Ni kweli si kweli? Akiamka asubuhi kiungo chake kimesimama. Tena mara nyingine kiungo kinakosa aibu, akiwa ndani ya sala kiungo chake kimesimama, yuko Maka na hiji kiungo chake, hey, we vipi wewe? Ndo dhikri yake kubwa hii. Hana maandalizi mwanaume. Mwanamke zile zake zina open na off. Mara nyingi Akifeel kitu vibaya tu, akiwa katika maudhi kidogo, zote zinazima. Na ndio maana wanaume hushangaa, utamkuta mwanaume mtoto anaumwa, mtoto ana homa imepanda, kile kitendo cha kuumwa mtoto, mwanamke hataki kitu. Ni kweli si kweli? Lakini mwanaume hushangaa, we vipi mtoto kashapewa dawa, kashakunywa, kashalala, mtoto inahusu nini tusifanye? Mimi sisemi mtoto anaumwa, inshallah kheri amekufa. Jamani, kweli si kweli? Mwanamke hushangaa, wewe una huruma, mtoto anaumwa unawaza tu. Yeye hushangaa kabisa, we mtoto inakuhusu nini? Kashakunywa dawa, kalala, kapumzika mtoto, na si tuendelee na ya kwetu. Mwanaume hana maandalizi, lakini mwanamke feeling zake zikibadilika, basi zile testosterone zake zote zinazima. Hapa Dar es Salaam kuna tabia huwa akikamatwa mchawi anapigwa. Ukisikia tu pahala mchawi mwanga, wewe lazima achezee kichapo. Siku hizo akakamatwa mchawi, tena mchawi mwenyewe ni binti mdogo halafu mrembo. Ule uchawi ukafundishwa tu na bibi yake, halafu alikuwa uchi. Ndio mara nyingi wanakamatwa uchi wachawi, labda tiba yao ya uchawi ndio inafana wakiwa uchi. Amejipakapaka masinzi, lakini ni binti cute, mrembo, alafu amekamatwa na vijana alafu yuko uchi, binti mrembo. Sasa mchawi lazima apigwe. Vijana anasema huyu wala hana haja ya kupigwa, apigwe nini huyu? Huyu kakamata mkono, mwingine kakamata mguu, kila mmoja anashughulika vyake. Sasa huyu mwanga mmejiandaa saa ngapi na huyu mwanga? Saa ngapi mmejiandaa na huyu mwanga? Kwa sababu akili ya mwanaume ni ndogo, kwa hiyo akihisi matamanio akili yake inajaa yote matamanio, kwa sababu mwanaume alivyoumbwa na Allah hawezi kuwaza vitu viwili kwa wakati mmoja, mtake mstake. Lakini mwanamke anawaza four things kwa one time. Ana uwezo wa kuwaza au kufanya vitu vinne kwa wakati mmoja. Waweza ukamkuta mwanamke anawasha moto, anaukoleza moto labda na mguu, anachoma vifuu na mguu pale, alafu unakuta mkono unasonga ugali alafu unakuta kashika titi lake anamnyosha mtoto, alafu wakati huo amebana simu hapa anaongea, halo dia uko wapi? Ndio mnaingia Kongo na roli? Angalia baba, utapinduka na gari hilo. Huku wala hachanganikiwi. Huwezi ukasikia anazungumza simu, anazungumzia mambo ya moto, moto huu unakolea, anaongea kila kitu, na wewe ukiwa mbali unajua kaka ana simu tu. Ambia basi fanya kazi zako wewe, tunaongea sana. Mbona mimi napika na namnyosha mtoto wangu, na huku anakoleza moto. Mwanaume hawezi. Mpe simu mbili tu mwanaume hawezi. Mwanamke anaongea na simu na huku anaongea na nyingine na nyingine, anachati, anajibu message. Mwanamke peke yake ni mtu ambaye ana uwezo wa kuwatch TV, anatizama TV huku anachati, anatuma message, tena hata hatizami. Mwanamke peke yake ni mtu ambaye ana uwezo wa kuandika message mbili kwa wakati mmoja. Yuko jamaa yetu mmoja alikuwa yupo na mwenziwe ndani ya gari. Wakati yuko na mwenziwe ndani ya gari wanaendesha, wanakwenda mbele, kuna gari nyingine taa zimeruhusu haendi. Huyu mwenzie akamwambia, gari ina tatizo gani? Ambia haina hata tatizo. Yule atakuwa anaongea na simu, shuka utaenda kumuona.
Anamtizama jamaa kweli anaongea na simu, vipi bwana, salama bwana? Ambia bwana tembeza gari wewe, ndo kashtuka katupa simu. Yule bwana akaambia umejuaje? Ambia mwanaume ndo alowekewa ule msemo unaosema mshika mawili, mshika mawili. Utamkuta mwanaume wake ni wake mwenyewe, wawili kawaoa, lakini mmoja amtaki, anamfanyia visa. Lakini unamkuta mwanamke mbaya ana wanaume sita, na kila mmoja yupo kwa position yake, na kila mmoja atampa maneno mazuri, anawaibia hivyo, na kila mmoja anaona yuko peke yake kabisa. Lakini mwanaume hawezi, hawezi, ila yule ambaye Mungu amemrehemu. Na ndio maana Mungu alivyotuona katika jambo hilo, wenyewe tusingeweza kuyaamua mambo. Kwa hiyo mwanaume sasa, testosterone zikipanda, lazima aende kwa mke wake, na mwanamke awe laini daiman kumvuta mume wake. So mwanaume hana break. Mwanaume ni mtu wa matamanio, na ule wakati wale wanawake wakorofi wanasema ukitaka kuomba chochote kwa mume wako msubiri akiwa katika kifua chako, pale ataongea yote yasiyohusika, kwa sababu akili yake haina jambo. Na wallahi hili jambo kila mwanaume lazima aoe, kwa sababu asipooa anaweza kulifanya jambo hili sehemu ambayo haihitajiki. So inafikia stage akili yake kama nilivyosema ni ndogo, matamanio yakimjaa sana, akienda pengine kwa mkewe, halafu mke akamtimua mbio, asimpe utulivu. Ndio maana Adamu akaumbiwa mkewe ili ampe utulivu. Akimwambia sitaki, nenda zako, sitaki, nenda zako, huyu haendi zake, atatafuta pahala pambadala, lazima afanye, kwa sababu ikisimama hisia ya mwanaume akili yake inapungua sana, hata awe wali, hata awe shekhe. Na hapo akitoka akipata mwanamke wa haramu anakwenda na maji pale, ushehe wake anao, lakini aya zote, imani zote zinamtoka. Ndio maana Mtume aliulizwa muumini, hakuulizwa muumina. Muumini mwanaume anaweza kuzini ya Rasulullah? Mtume akasema haja zake zikimpanda mpaka hapa, ana uwezo wa kuondoka na maji mara moja. Na hilo tendo anaweza kulifanya na shemeji na mfanyakazi, anaweza kulifanya tendo hilo na mama mkwe, amwamini mkwewe. Na ishawahi kutokea, kuna ndoa moja imevunjika, mtu katenda tendo na mkwe wake, anaishi Dar es Salaam, mkwe akatoka zake Mbeya akaja Dar es Salaam kumuona binti yake pamoja na mume wa binti yake. Kufika pale binti yake kasafiri kaenda China. Mara nyingine utaenda wewe kuchukua mzigo, mara nyingine nitaenda mimi. Biashara zao spare spare hivi. Kwa hiyo mke kaenda, hakumpa taarifa mama yake. Watu wengine wanaenda China kama Kariakoo tu, na mimi mpaka nipige simu naenda kwangu kwa wanangu, pata hamu kwenda kuwatembelea. Mke kaondoka, kabaki mkwe. Mama, mke wangu kaondoka, lakini inshallah hizi wiki hii atarejea. Basi itabidi nikae hapa nyumbani nimsubiri. Pale nyumbani yupo mume na wafanyakazi, mkwe ndo yuko pale, na mara nyingine wakwe wengine wanafanana na binti zao, na kuna baadhi ya wakwe wengine mabinti zao utafikiri wadogo zao. Mimi juzi alinitembelea mama mmoja ofisini kwangu, mteja wangu huyu. Basi siku hiyo akaja na mwanaume, nikampa tiba zote na nini, lakini mwisho wa siku nikamwambia basi inshallah karibuni, huyu ndo mume wako. Alicheka sana wallahi yule mama. Tena yule mwanaume aonekana ni mkubwa, Akanambia huyu mwanangu sijui watatu. Mimi nilikuwa najua mumewe, mwanangu watatu, mwanaye watatu. Basi yule bwana kufika mkwe wake, ukaanza utani. Hapo tayari testosterone zinafanya kazi, akili yenyewe ya kifuu. Basi kutokamana na hali hiyo, akaanza utani kwa mkwe, anamtania tania mkwe wake. Mkwe akashangaa, mbona huyu anamtania utani huu? Lakini unajua vijana wa Dar es Salaam hawajui miko. Anasema maisha ya Dar es Salaam hayana miko, hajui huyu ni mkwe, hajui huyu ni nani. Usiku wa manane akagonga chumbani kwa mkwe wake, mama, unasemaje? Fungua mama bwana, kuna nini? Akajua pengine kuna dharura. Ikabidi afungue mlango, naye ndo kaamka amka na nguo za kulala, najua mwanae yule naye kaamka na pensi, moja kwa moja kaingia mpaka chumbani kwa mkwewe. Vipi? Kafunga mlango. Kuna nini? Kuna nini? Tayari ashampata, kafika kifuani. Melaza sawa. Mama ikabidi akemee pepo lile. Wewe laana gani? Laana gani? Lakini kila muda unapoenda sauti inashuka. Laana gani hiyo? Laana gani? Laana gani? Unajita laana gani jamani? Hivyo hivyo mpaka sauti inakwenda inakwenda mpaka naye akalegea, naye kafiwa na mumewe siku nyingi, hakufanya mambo yale, naye akaondoka na maji, na ndoa yao ilivunjika, ilivunjika, ilivunjika kwa hakika. Testosterone, shahwa, 1% tu hii. Sasa basi, Mwenyezi Mungu alivyoyatambua haya, yuko mwanamke mmoja alivyogombana na mumewe na anambana mumewe, na wanatuweza hasa, kila simu anayoipiga ameihack, ameiblock. Kila mtu atakayeongea naye anamwambia live. Na kuna baadhi ya wanaume, shekhe, mimi hata nifanye chochote mke wangu anajua. Na yule mke akamwambia mumewe, nisikilize mume wangu, akili zako 1000 yangu ni moja. Na kichwa kinafanya kazi kweli kweli, mpaka akakaa sawa. Lakini pamoja na hivyo, Mwenyezi Mungu katufadhilisha, tuna maamuzi sahihi kuliko wao. Hapo ndo inabadilika akili yetu kuwa kubwa. Sasa ayatu hamra, mwanamke yoyote yule anayejielewa na anayetambua udhaifu wa mwanaume, kumbe mwanaume sio shupavu kama katika mambo ya hisia, basi mwanamke huyu wallahi hawezi kuibiwa mume wake na house girl, hawezi kuibiwa mume wake na mwanamke wa haramu. Research inasema wateja wengi wa wanawake wale makahaba, research iliyofanyika hakika ni waume za watu, kwa sababu mwanamke kahaba anajua kumuiba mume. Mume ni mheshimiwa sana, anamuaga mke wake na kwenda kazini, lakini anakwenda anaacha kitanda cha 6 kwa 6, anakwenda kulazwa kwenye tiles au kwenye kiboksi mwezi mzima. Anasema naenda kikazi, anakwenda kutoka na mwanamke huyo, na wengi imewatokea. Na anakula pesa anayoitaka, na wanafunguliwa mabiashara makubwa machangudoa na waume za watu. Kwa ya mkewe, mke anakataa na jambo hilo, mpaka yule bwana anatumia njia nyingine za haramu kuiliwaza nafsi yake. Sasa basi, hata wafanyakazi wengi sana wamezaa na mabosi wao, kwa sababu mwanamke ni mvivu, kila kitu humwachia hausigeli. Mpelekee baba maji na hausigeli anakuheshimu, ukisema anasikiliza. Mwisho baba anapata tamaa, Anaanza kumpa kidogo kidogo, hausigeli, shika hii 500, usimwambie lakini mama yako, naye asante asante, kesho tena asante asante, na mimba inapatikana baadaye, na mimba inapatikana baadaye. Sasa mwanamke mmoja muhimu sana katika tabiiyati, walikuwa wakijua maisha na kufundwa. Siku hiyo binti yake anaolewa, akaambia ibnati, binti yangu, fakhudh minni khisalin ashara, nataka nikupe mambo 10 uende nayo kwa mumeo. Ukiyatumia haya mambo, huyu hakai maskani na shida yako yoyote atakusikiliza. Hebu nenda nayo haya mambo. Fa amma alula wathania, jambo la mwanzo na la pili, anampa na faida yake. Ishabihi bilqanaati wa husni sam'i wa taa, andamana naye kwa kutosheka kukubwa sana. Huyu nenda naye muoneshe sifa ya kinaya. Wanaume tuna udhaifu, mnajua udhaifu wetu. Udhaifu wetu tunakisema kitu ambacho hatukiamini. Mwanaume hapendi kuombwa, huu ni ukweli usiopingika. Mwanaume ukimwomba sana anakuona kero. Mwanzo atakwambia chochote utakachotaka niambie, niambie tu. Na wale wanawake waerevu, mwanamke mjanja huwa anahitaji sana muda wako ili akumalize moyo, anauchuma moyo wako. Yeye shida yake kwako ni muda wako, sio kile unachomiliki. Lakini mwanamke unamjua, ama huyu amekuja kunichuma. Basi mwanamke yoyote anayemchuma mume wake, basi kwa haraka anaufunga moyo wake na hawezi kumpenda maishani. Huyu anaishi na mimi, kuna vitu. Ukiona mwanamke anauliza, unishirikishe, una viwanja wapi? Jina liko wapi? Yuko mwanamke mmoja, siku ya mwanzo ya ndoa aliachwa na mume wake. Wameingia ndani, kuingia ndani, haya bibie, mambo mengine yafuate. Ambia subiri kwanza, nipe hati ya hii nyumba. Akaambia anti talika, nishakuacha wewe, nenda kwenu, wewe hujanitaka mie. Kwa hiyo sifa ya mwanzo mwanaume, kuna vitu vya kuomba havina neno. Mume wangu chumvi imeisha nyumbani, mume wangu tena unaomba kiujanja, nataka nikupikie chakula kizuri lakini mafuta hamna. Lakini mume wangu, ehe, nyumbani kule kuna mchango wa maji mama anadaiwa, peleka. Alafu mume wangu, unajua dada yangu hivi sasa ni harusi ya mwanae, mchango unahitajika, peleka. Alafu nataka unipe hela za ziada na mimi niwe hata na milioni 20 ndani. Alafu ile nyumba ya kule inaishiaje? Nataka nikaikague. Mwanaume hapa unaufunga moyo wake. Basi mwanaume husikia raha sana akimwona mkewe yupo katika dhiki, akawa anampa yeye. Na huyo mwanamke hata apewe shilingi 10 anashukuru. Na mwanamke anayejua mambo akipewa, manake kuna shida inatokea kweli, lazima aseme, lakini utamkuta anamwambia mume wake, mume wangu usije ukanichoka. Angalia wanawake hawa, mume wangu unaogopa, mpaka mwanaume asikia raha, mimi nikuchoke, mimi ninazo shilingi ngapi, nasaidia watu wangapi, nikuchoke mtu kama wewe? Wakwe zangu wameniletea mtu ghali kama wewe. Hapa mwanaume moyo wake uko hai, lakini jina mke hilo unampa pesa bado hapa ndo umenipa nini sasa? Hichi ndo nini hiki? Ndo unapiga kelele, unaona umenipa, hana shukurani. Lakini mwanamke unamnunulia peni ile, mke wangu nimekuletea peni, anapokea kwa mikono miwili, anashukuru, asante mme wangu. Umemletea kiatu kibaya kipendezi, anakusifu, unajua kuchagua. Mpaka wewe mwenye kitu kidogo tu anashukuru. Mwanamke huyu alimwambia binti yake maneno makubwa, ishabihi bilqanaa, andamana na mumeo Kwa kinaya. Leo hii wakwe mmetia chuki ndoa za mabinti zenu, kwa sababu binti yako umemtoa mpaka mume anajua hao wamelenga maisha, kwa sababu nina kitu, na mume anajihami, siku nikichoka hawa watakuwa hawanihitaji tena. Ndio yule mshairi asema, idha shaba sha'ru al-abdi au kalla maluhu laisa lahu nasibun min wuddihinna nisaa. Mwanaume akishachoka na mfuko wake hauna kitu, kashakuwa mzee, anakimbiwa na wanawake kama hawa. Kuna watu wanajua huyo amenipenda kwa sababu mimi nina hela, lakini kuna watu wajua, hivi sasa hii nyumba nilokuwa nayo mimi nilikuwa nalala naye chini, tumefika mpaka hapa, huyu lazima umpende. Lakini mwingine ajishanalia sijui nini, ananipenda kweli huyu? Lakini sikilizia mizinga hiyo. Mama alikuwa akiomba kidogo hela ya chakula, ala, mimi nimekuoa ili mamako ale. Ishabihi bilqanaa. Wanawake wajifosi, na leo wanatamaa sana. Mwanamke hajaolewa ashanunuliwa vitu kibao na huyo mwanaume, ninunulie na simu. Yani wanawake wa siku hizi, ndio maana ndoa zimekuwa za mwendo kasi. Salamu tu sina simu, salamu tu sijala. We huna baba na mama? Mwanamke mwema anakataa kutaja hata mahari yake. Mwana mahari sio inaoa, mimi nitaka maelewano. Na wakwe wazuri, ukiwapa chochote wanaojua ndoa, hii tabu yote ya nini unatutumia? Ambia mimi sipati tabu kukupeni nyie, nyie mmenipa binti. Ambia sisi chetu kikubwa muishi kwa maelewano. Utapata wapi wakwe kama hawa? Lakini mkwe mpaka anakumbusha, huyo mume, huyo mume gani huyo? Hizo hela zake hatuzioni, si zake. Na wanawake kama hao wanachukia mtu mpaka akisaidia ndugu zake. Naona mdogo wako kila akiingia mifuko imevimba hapa, zako. Mwanamke anayejua kuchumwa moyo wa mwili wa mume wake anahitaji faragha. Wakati mume wangu umekuwa bizi, nipe muda na mimi. Unataka kuniambia nini? Mimi nakutaka wewe, nakutaka wewe. Hichi kisimu chako au utanunulia tu siku zozote mume wangu, mimi nakutaka wewe. Huyu lazima apate ziada na mapenzi. Ishabihi bilqanaa wa husni sam'i wa taa. Jambo jingine muhimu sana, kuwa msikivu kwa mumeo. Hapa nisikilizeni, kimuonea wivu au kwa lugha nyingine nyepesi, mwanamke msikivu ni yule ambaye Mtume anasema hutakiwi mume wako akuone pahala ambapo hakutaki akuone. Ili eneo sikai kwa sababu mume wangu hapendi. Kwa nini hapendi? Ana sababu zake. Pana wanaume hapendi niende duka lile, namtia wivu mume wangu na kirihisha kifua chake. Huu ndo usikivu mzuri, na ni haki ya mwanaume na ni sifa za mwanamke mwema hizi Mtume kazitaja. Jengine, mtu ambaye mume wako hampendi asije nyumbani, usimlete. Usiende pahala upewe ruhusa na usilazimishe. Msikilize mumeo. Hapa utamtia bakora mwanaume, lakini wabishi, ndio maana hatusikilizani. Wa husni sam'i, umsikilize. La mwanzo nisikilizeni, umsikilize, halafu umtii katika yale ambayo atakuamrisha. Kwa hiyo mwanamke awe msikivu kwa mumewe nawe mtiifu. Katika kusikiliza inaingia katika hali zote, hata wakati mwanaume yupo katika kasiriko, basi mwanamke msikilize mumeo, na nidhamu, mwache aseme mpaka amalize. Na hata kama kosa ni lako, miidamu amepanda juu, Usihoji, subiri wakati mwingine akiwa katika amani. Lakini katika taa, mtii mumeo hata katika jambo linalokukirihisha, meida msila kumaasi Mwenyezi Mungu. Kisha mama yule akamwambia, katika kukinai kunaupa moyo wako starehe, asokinai ana mitihani mikubwa. Lakini pia katika kumsikiliza na kumtii mardhata Rabbi, sio kwamba ataridhika yeye, hata Allah. Kwa hiyo utakuwa hujakosa. Kisha akamwambia, tahadi tafaqadi wakti taami wa hina manami, pia vile vile uchunge uweke vizuri wakati wake wa chakula cha mumeo. Mume wako muandalie chakula, na hapa usimlishe matope mumeo, mara chakula kibichi. Mwanaume akipita kwa mama ntilie tu, yuko barabarani hana stara, yuko hivyo hivyo, lakini chakula chake hatari, kile kinaweza kikachangia akakudharau. Kwa hiyo wanawake, kabla hamjaenda kwa ume zenu, jitahidi pia mjue kupika. Msiseme mimi sijaendea kupika, hilo nalo linaongeza mapenzi. Hakikisha uwe mbunifu, hata iwe vyakula vya kudownload. Sasa siku hizi mambo mepesi, ingia kwenye simu, tizama. Hakikisha mume wako anakisifu chakula chako. Wanaume hawa mara nyingi wanashinda kazini, anaona vyakula vinapikwa na wanawake wenzio, mpaka huyu bwana sasa, huyu angekuwa mke wangu, na chakula hasa hajawahi kula ndani humo, japo ana hela zake. Tengeneza vizuri chakula cha mumeo. Mnatafuta ushauri, vipi nikae vipi mwanaume anipende na Mungu aniridhie. Ushauri ndo huu. Ndoa zinakushindeni, kupika huwezi. Mume kila siku analishwa chipsi tu. Haya sasa, tanunua chipsi, tanunua biriani, pika wewe, kazi yako nini? Mwanamke anayejitambua hakubali mume wake ale vyakula vya mahotelini vya mtia ghera na wivu. Uwe chapchapu, umemwekea chakula, umemtengenezea juisi, tengeneza juisi apende. Tena mara nyingine weka daftari orodha, leo nitampikia hiki. Na mara nyingine mwanaume anasikia raha anavyoulizwa, leo unataka kula chakula gani? Na yeye jibu lake, wallahi vyakula vyako vyote mke wangu ni vizuri. Utamwona mwanaume anatononoka, anafanya haraka hata kama ana njaa, anasema hakuna chakula kitamu kama njaa, nitavumilia mimi, nitakwenda kula nyumbani. Wewe unaona huyu jamaa bakhili, kumbe anaona cha nyumbani, anasahau kula mahotelini. Huyu mwanamke amwachi. Lakini pia andaa mazingira yake mazuri ya kulala. Ingia chumbani mapema, sio mumeo kaingia mpaka anakuita uko kwenye TV, uko kwenye nyumba ya jirani huko. Haya hayamo tena. Ukimuona bosi wako huyu karudi kazini, usitoke hata nje, kaa naye mumeo. Mna mambo yenu na shoga yako, ambia mimi sitoki bwana, mume wangu karudi. Lakini mume mpaka anakupigia simu, mpaka nje kuita mbele za watoto bwana. Tahadi hii na manami, wakati wa kulala. Kisha akasema watahadi maudhi ya aini, chunga pia macho ya mumeo, alafu chunga pia pua yake mumeo. Macho utayachunga namna gani na pua utaichungaje? Bibi yule akamwambia mwanawe, fala taqau minki ala kabihin wala yashumanna minki illa atyaba rihik, mume wako asione kitu ambacho kwako kitamkera. Hakikisha macho yake kila anachokiona kwako ni oda kinamfurahisha. Miongoni mwao asikuone asipopenda, miongoni mwao asione mke wangu hata mswaki ameshindwa kupiga, nguo gani ili kavaa kama hakuna nguo, mbona hajui kuvaa bwana.
Mbona anakuwa hivi? Nguo zipo havai. Mimi nanunua za kazi gani? Barabarani huko nimeona vifaa, havina vifaa vyovyote, mguu ule ule kama wa mkeo. Itakiwa mke akusumbue kwamba mimi hapa sitoshi, mimi nataka kujiachia. Nikienda jikoni nimevaa hivi, nikirudi na nguo hii. Haya ndio makazi ya mwanamke. Kila saa mwanaume kila akiona, alhamdulillah, Mungu kanipa. Mwanamke awe mbunifu, mara leo nywele zake kachana hivi, kesho kafanya hivi, vituko, kitanda kimetandikwa hivi. Hakikisha iwe tasurru nadhirin, burudisho la macho, mutul ain. Wala yashumanna minki illa atyaba rihik, na mumeo asinuse kwako ila uzuri ulioje wa harufu yako. Hapa kidogo nikae na wanaume wanaosikia maneno haya wataona hapo ndo wamefika pahala pao. Ni aibu Waislamu, ni aibu wanaotupata katika mitandao maskini ya kiintaneti, hatuwatuhumu. Mtu hulalamika, ustadhi, mimi nitafanyaje? Kwa nini nashindwa kumwambia mke wangu, lakini simsogelei, ananuka sana mdomo. Mwanamke mrembo, kwa nini unatoa harufu mdomoni? Kwa nini? Safisha kinywa, kwa sababu mwanaume ana kinyaa kitu kidogo tu, moyo wake ukishakufa haurudi. Sisemi mdomo kwapa, jasho. Kabati la mkeo ukilifungua unafunga mara moja harufu zokuwepo ndani. Kuna baadhi ya wanawake itakiwa wawe wasafi zaidi kuliko hata wanaume, lakini mdada mzuri wewe unakwenda kujisaidia haja ndogo, unarudi hunawi, unakwenda unakaa tena unarudi hunawi mara tatu, hiyo nguo inasikikaje? Yani ni mkeo huyu anapita mbele ya mahshar, mbele ya wageni wako, watu wafanya kwa chini chini pua, anatoa harufu, ndo mkeo huyu. Utampenda vipi mtu kama huyu? Kajiweka mzembe mzembe, kuoga hataki, mchafu yeye, utampendaje? Raha iko wapi hapa? Raha ya mwanamke tanadhafat, awe nadhifa. Amir al-Mu'minin Omar alimwambia yule bwana mmoja, nenda kamvumilie mkeo, kwa sababu wanawake wetu tutbahuna taam, wanatupikia chakula kitamu, taghlisna almalabis, wanatufulia kweli kweli nguo na wanazipiga pasi, tunadhifna albuyut, wanatusafishia majumba kweli kweli, wanaosha vyombo. Walikuwa wasafi wakeze Mtume Muhammad. Ndio maana hata hii miski ya sehemu hizo walikiitumia sana wakeze Muhammadur Rasulullah. Sehemu zao hizo zikiwa vibaya tu kidogo zinaharibika, zinatoa kero ya hali ya juu. Kwa hiyo kila mwanamke itakiwa afuatilie vitu kama hivi. Maneno ya mwisho, kuna kero mwanaume hazipendi hasa kutoka kwa wanawake. Kero ya mwanzo, mwanaume ndo kichwa cha family. Mwanamke na wewe usipende kuwa kichwa cha familia, mwachie mumeo, yeye ndo muamuzi wa mambo. Akija pale ndo mtawala. Lakini wanawake wengi anapanga jambo yeye, utafikiri yeye ndo mume, mpaka kila kitu, orodha ya kula, orodha ya ujenzi, kila kitu, hampi mume nafasi. Huyu mwanaume hawezi kukupenda, anaishi tu kwamba ana jinsi, na atakuficha mambo mengi sana. Mwanaume ndo kichwa, akisema tu he, basi samani, unanyamaza, unabishana na mimi, nilikuwa natoa tu ushauri, lakini anasema na wewe utaniambiaje, utaniambiaje? Kwa hiyo mwanaume ni kichwa cha familia, jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo ni kero kwa mwanaume, mwanaume akikosea huwa haelewi somo kwa kufokewa. Wanawake wengine anakuja kama moto wa kifuu mpaka anafikia stage anakukunja. Wewe unamkunjaje mwanaume? Unaweza kumpiga mwanaume we? Mimi ndio nishasema hivyo, kama uelewi kivyako basi. Wanasema mwanamke yeyote anayemjia mume wake juu anaufunga moyo wake.
Hawezi kumpenda ila atamjibu, ila anamjibu kimatendo. Miongoni mwayo kuchelewa mpaka usiku mkubwa. Hana haraka ya kwenda nyumbani. Akiomba mchango wowote, ambia mambo magumu sina, ndio majibu. Wala hakuambii. Bahati mbaya hawajibu wanaume, wewe si ulinipokea. Wanasema mwanamke anayepiga kelele kwa mumewe ni sana yule mdudu nyuki akija akikaa sikioni hapa, huwezi kuvumilia, lazima utafanya hivi. Na kweli nyumba ni mbaya sana ambao mwanamke mdomo mdomo. Na hao waliitwa tharthar na Bwana Mtume Muhammad. Wanasema nyumba ambayo ina mwanamke mdomo mdomo mbele, hiyo nyumba ina matatizo makubwa sana na haiwezi kubarikiwa. Umaskini na maudhi vinafanana wapi? Mimi nimerudi huku nipoe, basi unipokee. Yanaanza maneno ya kero, hayana heshima ndani yake. Jambo jingine ambalo ni kero kwa mwanaume, hizi ni dharau. Mwanaume hapendi kufananishwa na mtu mwingine, mkubali hivyo hivyo alivyo. Kuna maneno wajirekebishe. Mwangalie baba fulani anavyolea watoto, yeye wallahi, mimi nimefika kwenye nyumba, wallahi hata mdogo wako anakushinda, wadogo zako wote wamejenga. Yani mimi nimeolewa na mwanaume suruali una kila siku tu unanitukana, nikaibe. Kama Mungu yeye ndo kamjalia, basi usisababishe nikamjengea husda, ni mdogo wangu. Yani mtu unaalikwa, shekhe njoo na mkeo, unaenda peke yako. Ukifika, shekhe kidogo shemeji yako anaumwa, haumwi. Akija wenzangu wana maisha, mimi nitapauka kama ukuta jiko siku zote hapa. Tasema nina mwanaume mimi, watu wana hela zao. Hiyo tamaa hiyo, na maisha hayaendi hivyo. Nisikilize mimi kwanza. Kwanza mwanaume akiwa hana hela hata usingizi hapati. Sio kunipa maneno mabaya, niombee dua. Wanawake wazuri wako wapi wanawake hawa? Yaani mwanamke anakuambia mume wangu utapata, inshallah utafanikiwa. Mke wangu wallahi utapata. Unarudi mikono mitupu, lakini unasema ngoja niende kwa bibie nitapoa. Wallahi unapoa, njoo ukaoge. Hivyo hivyo viatu vyako vya eboebo akubali utoke hivyo hivyo, anaviosha, ngoja nikusafishie. Wewe mwenyewe mpaka maskini hizi kanda mbili ndo anazisafisha viatu vyenyewe kama vya chooni vya mume wangu hivi. Lakini wengi anaamka asubuhi hata salamu apewi na mkewe, kisa hana kitu. Bibi atusalimiani ili iweje? Ili iweje? Wewe nenda zako huko, una nini wewe? Mpaka mtu asema ananyanyasa. Na kweli tunanyanyaswa. Tena wanawake hao wabaya. Zamani ulikuwa na hali nzuri, alikuwa anakuheshimu. Wenyewe wanasema ili umjue as-siddiqa alwafiya, hebu shuka chini ndio utajua huyu kweli. 10 kwa 1 Sheikh. Ndio maana tusiokote okote istikhara hizo jamani. Kwa taarifa yenu, watu wakichoka maisha, mapenzi ndio yanakuwa ya hali ya juu. Mwanamke anayekupenda hataki hata udaiwe, muda wote anakuombea dua, he Mungu amjalie. Lakini huyu mwingine ukimwona kaomba dua, pengine anakulaani hivyo, Mungu nitoe ndoa hii. Na kuna baadhi ya watu kabisa anadaiwa talaka kwa sababu hana kitu kabisa. Hii inauma sana. Mimi nipe tu talaka yangu, kwani nimekukosea nini mke wangu? Maisha yenyewe unayaona, we niache tu nirudi kwetu, utaniua bure, we mwenyewe mvivu. Mimi nahangaika huku, wenzio wanapataje hela? Nipe we niandikie, we nipe tu talaka. Wallahi mtu anaenda spidi kwa sababu hana maisha. Hizi ndo kama hizi nimekutana nazo. Bwana mmoja maskini anakuja na mkewe wadogo, anaanza safari ya maisha. Ustazi, msikilize shemeji yako, unasemaje? Mimi nitaka niache. Kwa nini? Hana kitu. Kuna mchumba wangu zamani nilimkataa, nikajua kuna mambo, hana lolote, aniache sasa hivi ustazi, hapa hapa mistaki. Yule bwana naye mimi najua kuwa kuacha siwezi. Nikamwambia mwehu timua, muache aende, alafu Allah atampa kazi ya kufanya. Kwa hiyo watu wanajua haya, tukomee hapo, lakini haya ndio hivyo, tuvumilie vumilie, na uwali unapatikana humo humo. Ukiwavumilia wana tabu, utakuwa wali shekhe, unakuwa mchezo. Yupo shekhe wetu mmoja Alifikia daraja kubwa mpaka anatembea bakora yake ni nyoka, alafu kipando chake ni simba. Aisee, mke wake alikuwa anamdhalilisha shekhe, ni mwanachuoni mkubwa. Na shekhe akamwambia, mke wangu, vitimbi ni vyenu, fanya chochote unachokifanya, hata ukitaka kujisaidia inshallah kheri juu ya kichwa changu, ahlan wa sahlan wa marhaba. Lakini kuna baadhi ya mambo usije ukayafanya. Usisaliti ndoa, nitakupa hukumu mbaya. Usiwaasi wazazi wako, nitaishi na wewe ukiwa una laana. Hamkubali shekhe, hamkubali hata kidogo. Hata siku moja mwanamke yule kakaa kaona mtu anaruka juu ya bati, walii, mtu anapaa hewani. Mara muda mchache anaingia mumewe, akaambia, sio wewe Shehe Ubwabwa, wewe unajua nini? Wallahi Mungu kuna watu kawachagua. Kivipi? Nimemuona babu mmoja walii, wallahi anatembea hewani. Allah! Yule shekhe akaambia, mke wangu, si ndio nilikuwa mie nimepiga dua zangu, ulikuwa wewe wapi? Ambia wallahi. Ambia ndio maana pale utaka kuvunjika mguu ulikuwa, yani hakubali tu. Siku hiyo wanakuja wanafunzi, ambia mama, shekhe yupo? Ambia yupo, tunaomba utuitie. Ambia we Shehe Ubwabwa toka huko. Wote inna lillah, anaitwa Shehe Ubwabwa wali kama huyu. Wakamwambia shekhe, kwa nini mkeo hakuheshimu? Si ataangamizwa na Allah. Yule shekhe akasema, si mnaona mimi napaa hewani, napanda simba, hiki cheo nimefikia kwa kumvumilia mwanamke mkorofi kama huyu. Ile kumvumilia kwangu ndo nimefika hapa. Ndo maana una madonda ya tumbo unavumilia, hasa wewe unanitizama sana. Fadhlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.